MZARAMO, kwa hiyo hatimaye sasa, manake waliokuwa wewe umesema walikuwa wanakuogopa wewe, manake unajisikia vibaya kuona mtana ameondoka, watu walikuwa wanamtaka manake.
Tumehuzunika mno mno mno. Amerahisishiwa, amepewa grisi, lakini ameshindwa. Raha inakuja kwa sababu mbaya wako akiharibikiwa unafurahi, lakini kimoyoni na huzunika, kimachoni nafurahi. Nahuzunika kwa sababu nimeshindwa kutimiza malengo yangu. Mimi nilitaka mimi na yule tumalizane huku huku baharini, kwa sababu alisema atatupiga na huku pia. Kwa hiyo nilitaka tummalize huku huku. Amenikimbia saizi hivi anaenda kutafuta ceiling hivi apande usiku huu aondoke. Aibu.
Hatimaye ule mtego uliosema umeweka Ali kwamba umeuweka, hatimaye umeteguliwa bwana.
Bwana, unajua unaweza kuweka mtego wa mbala, mwisho wa siku akanasa mnyama usomtarajia, kakwepa. Unajua chiriku mzee siku zote hutegwa na makapi, lakini makapi akimkataa weka chenga, utamnasa tu, lakini mwisho wa siku huyu katoroka. Wamecheza nyamaa, wamewapiga kama ngoma. Mwanzoni walianza na maneno ya matambo kusema huyu Simba umemshindwa, mimi najipigia, lakini mwisho wa siku kapigwa kama mtoto mdogo. Kwa hiyo leo ndo unaipata ile msungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana. Kumchungulia unamchungulia mtoto mkubwa mwenzako ndo inakuwa tabu. Yule juzi alicheza na mkubwa mwenzake, huyu kaonekana mdogo, umeona? Kwa hiyo kapigwa kama ngoma, safari imemkuta.
Sasa huogopi pengine kuona kwamba wewe sasa utaenda kukutana naye tena, pengine uende uko finali. Wewe juzi umempiga wa kusuasua na amemtoa Young Africans ambaye ndio mshindani wako mkubwa kwa hapa Tanzania, na wewe sasa uende ukutana naye, wewe huna pressure?
Aniambii kitu, mtoto mdogo sana kwangu huyu. Kwenye ukija tu kwenye kafu, mimi niko wangapi yeye wangapi sijui. Hawezi, yani fikiri robo yake, na nitampiga kipigo kitakatifu kabisa. Huyu nikimkamata fainali, akipita kwenda fainali, nikimkamata we utanioji, utasema nampiga huyu kama mtoto. Kipindi cha kwanza anaimaliza mechi huyu APR.
Kwa zile winga MZARAMO.
Sio nakwambia winga, mimi nina beki bwana. Hao walichochanganyikiwa beki nyuma hawana kote kule. Ulimuona Lomalisa alikuwa uchochoro, umemuona yule mwingine alokuwa kulia kule uchochoro, ndani pale ndo usiseme, mabeki wamekuwa kama mafaza. Kwa hiyo walikuwa hamna mabeki. Hizo mechi ndio maana tuliwaambia kundi lenu mlopangiwa ni rahisi, lakini bado wakawarahisishia tena. Nusu fainali ilikuwa rahisi kuliko robo fainali, wamewarahisishia tena. Kiko wapi? Wamekutana na timu hiyo, wameondoka.
Kuondoka mpinzani inaweza kuwa ni rahisi zaidi kwa nyie kwenda kuchukua ubingwa, yani
Sio urahisi, sisi tulitaka abaki. Huyu mgumu kuliko mpinzani, ndio maana huyu leo kamfunga mpinzani. Sasa useme uondoke mpinzani, mpinzani katolewa kwa bahati, yani kaonewa, katolewa na waendesha mashindano, katolewa na hii timu ngumu tulio draw nayo sisi, ambayo sisi tumekaa tukaanza na kikosi tofauti, ndo tumedraw naye, ye kaondoshwa, kiwango chake dhaifu, ndio maana kaondoshwa. Hey, kwa hiyo sisi tumebakia tuna kiwango kizuri, tupo. Hey, walivyoanza kwenye makundi hamna mtu asojua, waliwalainishia, wameweka kundi rahisi kabisa. Umeona? Lakini amekuja robo finali pia ameweka mechi kwa timu ambayo rahisi pia.
Kwenye squad yenu mmemuongeza Babakar sana, leo amefanya mazoezi, huenda balaa jingine likaibuka huko kwenye robo.
Kocha Benchika hataki masiala. Hii timu ya Wazanzibari. Timu ya Simba ni ya Wazanzibari, timu imekuja kwao. Kwa hiyo kocha hawezi kufanya masiala. Kocha hawezi kufanya masiala. Kwa hiyo full squad ipo hapa. Mchezaji anayokosa ni alokuwa na hujumu timu ya taifa, lakini mchezaji ambayo hayuko timu ya taifa hapa ataonekana. Kwa hiyo utamuona huyo, unaweza kumuona Klamo tena akiupiga hapa. Kwa hiyo Wazanzibari watafurahi na timu yao.
MZARAMO umemwona, lakini Bombo umemwona Bombo? Shiboub umemwona namna ambavyo ameupiga na wakati alitoka kwako ameupiga mwingi. Yeye umemwonaje kiwango chake kwanza tuzungumzie hapa.
Kiwango chake ni kizuri kizuri, anacheza mpira wa kikubwa, mpira wa kiveterani, anapiga pasi kwenye mashimo. Ina maana alivyokuwa anapitisha kwenye mashimo, wale wengine tu walikuwa watoto hawajitambui, lakini yeye alikuwa anaweza kutoa assist 4 leo. Hapa alikuwa anatoa assist 4 yeye mwenyewe kipindi cha pili. Amecheza mpira mzuri, lakini usije kuniambia kwamba Shiboub kwa nini amumchukui, usiniambie. Pale katikati kama unavyojua pale. Kuna Kanuti Putin, rais wa Urusi, anapiga huku anawarushia chakula watu. Nyewe wenyewe mnajua akiwa anapiga.
Anapiga huku anawalainishia, mnajua wenyewe. Lakini kuna Fabrice Luamba Ngoma, tunamwita ya Mberekete, yani maana yake mtu mzima, akili nyingi, anapiga pasi ananyoa kama chungwa, unaona pasi inapigwa kama inakatwa, unajua unapochonga chungwa ehe. Lakini umemuona mchezaji mkubwa alotoka kaja kuifanyia Simba makubwa. Sasa wewe Shibobu atacheza wapi? Atacheza wapi kwenye Simba?
Wanasema wamefungwa, lakini yule Shehani wamelamba dumu.
Wamelamba eh? Sawa walambe, sawa walambe, haina shida. Wao si wamelamba, walambe. Mimi sijaona Shani hapa apige assist wala afunge toka kaanza mashindano. Sisi tumemsajili mchezaji mdogo tu, umeona Saleh Karabaka, mechi moja tu kaingia dakika 10, mpira wake wa kwanza kati ya kamba. Yaani ukisema kati ya kamba ni katupa matunda, umeona, katupa matunda.